Amina.
Amen.
Shina huchipuka tena kwa harufu ya maji. Amina. Kwa harufu ya maji. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Tusome msomaji.
Shina huchipuka tena kwa harufu ya maji.
Ndiyo.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina.
Kitabu cha Ayubu 14 mstari wa 5 hadi wa 9, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Kwa kuwa siku zake zimeamriwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umemwekea mipaka,
Ndiyo. Nawe umemwekea mipaka.
mipaka yake asiyoweza kuipita.
Ndiyo.
Acha kumwangalia yeye
Acha kumwangalia yeye, kumwagilia.
apate kupumzika,
Ehe, soma soma soma.
acha kumwagilia yeye apate kupumzika, hata atakapoitimiza siku yake,
Ndiyo. Hata atakapoitimiza siku yake.
kama aliyeajiriwa. Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma.
Ndiyo. Ndiyo.
Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini harufu ya maji utachipuka na ukutoa matawi kama mche.
Ndiyo. Ehe. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Mchapie Yesu makofi tena.
Amina.
Ayubu alizungumza maneno yanayotukuta sisi katika dunia,
Ndiyo.
maneno yanayolenga kuzungumzia habari ya mti,
Ndiyo.
lakini akimzungumzia mwanadamu.
Amen.
Maneno haya aliyokuwa akisema Ayubu aliyasema baada ya kuingiliwa hali ya kuanza kuharibikiwa, wanyama wake kufa na watoto wake kufa.
Ndiyo. Amen. Amen. Ndiyo. Amen.
Lakini maneno haya aliyokuwa akizungumza halikuwa yakitoka kwa Mungu na kuzungumzia habari ya mti.
Amen. Amina.
Yani maneno yanaonekana ni Ayubu alikuwa akizungumza, lakini ni Mungu aliyatia katika kinywa cha Ayubu ili azungumzie habari ya umbo la mti.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Amina.
Amen.
Maana ukisoma mstari mmoja hapo, hebu usome tusikie anasemaje.
Kwa kuwa siku zake zimeamriwa, hesabu ya miezi yake.
Kwa kuwa siku zake, hebu niseme nikisema siku zake na kwa nimesema mti au mtu. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Anaposema siku zake zilikuwa zimeamuliwa, zilikuwa zimeamuliwa na Yesu makofi, kwa miezi.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amina. Ndiyo.
Amina.
Amen.
Na anasema kiache, acha kumwagilia apate kupumzika.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Hacha kumwagilia huyu mtu apate kufanyaje? Kupumzika. Muongeze tena Yesu.
Amen.
Neno hili linamaanisha mti uliokatwa, mti uliokatwa ukabaki shina.
Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Muongeze tena Yesu wako.
Amina.
Ya kwamba shina likikosa maji linaenda kunyauka na halitachipuka.
Ndiyo. Kabisa. Amen.
Ndio maana anasema hacha kumwagilia mtu huyu apumzike, kwa sababu vitu vyake vimekufa, watoto wanateseka, hamna kitu anachoongeza, hamna mtu anayemjali, hamna mtu anayemsikiliza.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amen. Amina. Amen. Amina.
Hasa huyu mtu ni wa nini? Amebaki kama shina. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Lakini akasema yapo matumaini ya mti
Oh. Kabisa.
japo utakapokuwa umekatwa.
Ndiyo.
Amina.
Amen.
Likabaki shina.
Amen.
Maana mizizi yake hata kama imechakaa, yani hata mizizi yake kama imechakaa katika ardhi, lakini shina linaweza likachipuka kwa harufu ya maji.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amen. Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Maana yake sisi tunaweza kurudi katika baraka Mungu aliyotupa siku ile na tarehe ile ambayo Mungu alituumba tumboni mwa mama zetu.
Ndiyo. Amina. Amen. Amen.
Tunaweza kurudisha nguvu, tunaweza kurudisha karama, tunaweza kurudisha vipawa, tunaweza kurudisha akili, tunaweza kurudisha uzao, tunaweza kurudisha kile Mungu alichokipanga na makusudi aliyoyapanga endapo tumetiliwa na maji ya mbinguni.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa. Kabisa. Ndiyo. Amina. Ndiyo. Amen. Kabisa.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Japo tumepoteza miaka mingi, 20 nzima imepita hauna chochote, 30 nzima imepita hauna chochote, 50 nzima imepita hauna chochote, 40 nzima imepita hauna chochote, lakini kwa maji yaliyo hai shina linaweza likachipuka likawa na matawi, na matawi yale yakawa kama mche, kama mche uliopandwa kwenye ardhi, unaochipuka kwenye ardhi.
Ndiyo. Amen. Amina. Ndiyo. Amen. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Amina. Hey. Tena. Amina. Ndiyo. Amen. Ndiyo. Kabisa. Amen.
Mche unapokuwa ukichipuka unakuwa na nguvu, unakuwa na kasi, kwa sababu ule mche unapochipuka wewe utaona ni mdomo tu unapanda, lakini ule mdomo una uwezo wa kusukuma jiwe likakaa kando na ukapita, ukakua,
Ndiyo. Na. Amina. Ndiyo. Amen. Amen. Kabisa. Ndiyo. Amen. Amina.
ukazaa matunda.
Amen.
Muongeze tena Yesu.
Amina.
Kwa hiyo chenye nguvu si mti, bali chenye nguvu ni kile kinachoota.
Ndiyo. Amina.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Kwa sababu mche ukiwa unatoka kwenye ardhi unakutana na msukosuko wa mawe, mtu ameukanyaga, ng'ombe anataka aukanyage, ndege wanataka waurukie, udongo unaurukia, mfuko umetoka huko na upepo unakuja kuangukia, lakini unakuwa, unafika hatua unazaa matunda.
Ndiyo. Kabisa. Kabisa. Ndiyo. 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 Ehe. Amina. Amina.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amina. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Ayubu anazungumza, anasema lile shina likitiliwa maji, kwa harufu tu ya maji litachipuka tena, na litakapochipuka litakuwa na nguvu kama mche unaotoka kwenye ardhi.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Tena. Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Kwa hiyo sisi japo tumepoteza, japo tumekuwa kama visiki, tumekuwa kama shina lililotiliwa cheni, lililotiliwa pingu, lakini pingu ikikatika, likatiliwa maji, tutachipuka tena.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Ehe. Ehe. Ndiyo. Amina. Amen.
Muongeze tena Yesu.
Amina.
Watu hawafahamu Mungu anaweza kurudisha mambo mapya.
Hey. Amina.
Hawafahamu.
Amen.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Akafanya jambo wengine wakastaajabu, wakashangaa.
Kabisa. Kabisa.
Mungu yule yule aliyekuwepo wakati wa Musa, aliyekuwepo wakati wa Elisha, aliyekuwepo wakati wa Yoshua, aliyekuwepo wakati wa Yakobo, aliyekuwepo wakati wa Adamu, ndiyo yupo mpaka sasa.
Hey. Hey. Ndiyo. Ndiyo. Amen. Amina.
Kwa hiyo ukimwamini huyu Mungu aliyekuwepo, atafanya jambo mpaka watu watashangaa.
Amen. Amen. Kabisa.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Watasema shina hili tulilikata likiwa tumboni mwa mama, linapambana katika vizazi vitakavyozaliwa katika tarehe yake, ili libaki kuwa hai.
Ndiyo. Hey. Amen. Amina. Ehe.
Tulipambana tukalizofisha, likainuka na karama tukaua, kipawa tukaua, nguvu tukaua, macho ya rohoni tukaua, masikio ya rohoni tukaua, nguvu za kuhubiri tukaua, nguvu za neno tukaua, uwezo wa kusoma tukaua.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Amen. Ndiyo. Wakaua.
Sasa likabaki kuwa shina ambalo limepambana libaki lisife katika watoto waliokufa tarehe yake ya kuzaliwa, lakini limebaki kuwa shina na tumelitilia cheni katika miguu yake.
Hey. Amen. Ndiyo. Amen. Hey. Amina.
Amina, amina.
Amen.
Kwamba halitakwenda. Na kwa mbio ukimwamini Mungu yule aliyekuwepo, Yesu huyu tunayemsema, akatilia maji yaliyo hai, tutachipuka tena.
Ndiyo. Hey. Ndiyo. Amina. Amen.
Muongeze tena Yesu.
Amina.
Maana walivyoviua yeye aliyekuumba anavyo.
Ndiyo. Kabisa.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Muongeze tena Yesu.
Amina.
Imani yako sijaelewa unaipeleka wapi?
Ndiyo.
Rudi kanisani.
Amina.
Soma msomaji.
Yesu Kristo mkombozi.
Ndiye shina kuu la imani yetu, kama ilivyo
Ndiyo. Ndiyo.
Isaya 11 mstari wa kwanza, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda.
Ndiyo. Katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda.
Nasi tumefanywa chipukizi katika shina la Kristo, ili tueneze habari ya Kristo Yesu kwa watu wake.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ehe. Ndiyo.
Amen.
Muongeze tena Yesu.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amen.
Amina.
Amina.
Yesu Kristo mkombozi ndiyo shina kuu la imani yetu, ndiyo shina kuu la kila jambo tunalotaka kulifanya kwa njia ya imani, ya maombi, ya kumwomba Mungu.
Iyo. Kabisa. Amina. Ndiyo. Amina. Amen. Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Kama ilivyotabiriwa na manabii.
Ndiyo.
Amina.
Amina.
Anasema basi litatokea chipukizi katika shina la Yese.
Ndiyo. Amen. Amen. Amina.
Amina, amina.
Amen.
Na tawi litatoka katika mizizi yake.
Ndiyo.
Tawi litatoka katika mizizi yake.
Amen.
Unajua, ninapozungumzia habari ya mizizi, ninarudi kwenye maisha yako wewe.
Ndiyo. Ndiyo.
Maisha yako yanatakiwa kuwa na msingi ambao unakuimarisha wewe kama wewe.
Amina. Amen. Ndiyo.
Mwanadamu anapofika wakati wa kuzeeka,
Amen.
amina,
Amina.
watoto wake mwenyewe aliowazaa
Amen.
kama hawana msaada naye, kama hawana msaada naye, basi ujue mtu huyu ataharibikiwa.
Amina. Ndiyo. Kabisa.
Amina, ataharibikiwa kwa sababu mizizi yake
Amen. Amina. Ndiyo.
ya kuimarisha yeye kama shina ni watoto.
Amina. Amen.
Amina, ni watoto.
Amina. Amen.
Na shetani sasa hivi ana kasi ya kupigana na uzao,
Ndiyo. Kabisa.
ana kasi ya kuua uzao, ana kasi ya kubadilisha akili uzao.
Amen. Amina.
Amina, amina.
Amen.
Ya kwamba anajua huu uzao wanaouzaa hawa ndiyo mizizi yao inayowashikilia, baadaye wawe na amri juu ya watoto wao.
Ndiyo. Amina. Amen. Amina. Amen.
Watoto wakiharibika, mama haonakuwa hauna amri juu ya mtu yeyote.
Ndiyo. Kabisa.
Maana ukimwambia kaka yako, ukamwambia we kaka, si uje nyumbani unichotee maji, anakuambia we dadangu, si una watoto?
Ndiyo. Amen. Amina.
Kama umewalea vibaya utajua mwenyewe bana, mimi na majukumu yangu.
Amen.
Ukirudi kwa watoto wa mjomba, ukamwambia jamani, mjomba unipe watoto wako waje bana, wewe wana majukumu yao, wa kwako wanafanyaje?
Ndiyo. Kabisa. Amen.
Muongeze tena Yesu.
Amina.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Kumbe mizizi yetu na mizizi yetu ya kutushika wakati ambapo ndipo tumekuwa watu wazima ni uzao.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Kabisa.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Ni uzao ndiyo mizizi itakayotoa tawi, na tawi likasimama mahali wakasema mzee fulani kweli ameenda kwa fulani, ametoka leo amependeza.
Amen. Ndiyo. Amen. Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Achana na mambo ya wajukuu.
Ndiyo.
Wajukuu ni mambo ya baadaye, maana wajukuu na vitukuu ni watoto wa watoto, ni watoto wa watoto.
Kabisa. Ndiyo. Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Lakini Tito hawezi kuwa mtoto wa mtoto, ni mtoto wangu.
Ndiyo. Kabisa.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Amina.
Amina.
Lakini Tito akiwa na mtoto, yule ni mtoto wake.
Ndiyo. Amina.
Apenda niletea, asipenda yote.
Amen.
Lakini yeye ni wa kwangu.
Ndiyo. Kabisa.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Amina.
Amen.
Mfano mdogo.
Ndiyo.
Wewe hapo una mtoto hapo, wewe una amri na huyo mtoto? Ni mtoto wa watu, lakini amemzaa yeye.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Akija mama yake aliyemzaa anasema peleka mtoto wa watu kwa watu bana,
Ndio. Amina.
sio kaniletea kimbembe.
Amen.
Chapa makofi kwa
Amen.
Hebu mwangalie mwenzako, mcheke, mwambie wewe usipojitambua kuwa wewe ni shina, ukaomba maji yakakutiririkia, ukachipuka tena, utakapofika umri fulani utachekwa kicheko tofauti na nilichokucheka mimi.
Wewe usipojitambua kwa wewe ni ukaomba maji yakakutiririkia ukachipuka tena, utakapofika umri fulani utachekwa kicheko tofauti na nilichokucheka mimi.
Kuna vicheko vya aina nyingi.
Amen.
Kuna kicheko cha kukudharau, kuna kicheko cha pongezi.
Amen. Ndio.
Mwingine utasikia muone, yani wewe unasema watoto wangu waje kwako.
Amen.
Mwingine utasema yani wewe bana umenifurahisha, watoto wako wameniletea sukari.
Amen.
Hebu muongeze tena Yesu.
Amen.
Muongeze tena Yesu mako.
Amina.
Kwa sababu mizizi ikiwa imara katika nyumba yako, hata vilivyoharibika waga lazima vije vyote.
Ndio. Amen. Amina. Ndio. Amina.
Kuna wengine hawajanunua gari.
Ndio.
Kuna tumeshafika, nasema wengine wameshafika kwenye rika la kupoteza uwezo wa kufanya kazi na akapata pesa na akanunua gari.
Amen. Amen. Ndio.
Lakini mtoto anaweza akachipuka hapa kati, gari ikaja nyumbani.
Ndio. Amina.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Gari ikaja wapi?
Nyumbani kabisa.
Ikaja nyumbani. Tena katika rika ndogo sana.
Ndio.
Gari ikaja nyumbani na magari yakapangana nyumbani na gorofa zikaambatana nyumbani.
Amina. Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amina.
Angalia wazee wa Kilimanjaro.
Ndio.
Kuna wengine wameiona lami hii.
Amen.
Wameiona hivi.
Ndio.
Lakini kuna wengine walisikia tu huko chini kuna lami, hawajui ni nyeusi nyeupe, hawajui.
Amen. Amina. Kabisa.
Nguvu zilikuwa zimeishia ndani.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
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 Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Nasi tumefanywa kuwa chipukizi, kuwa shina katika mbavu za Kristo, ili tuweze kuchipuka, tuweze kuipeleka injili ya Kristo ienee kwa watu.
Ndio. Amen. Amen. Amina. Ndio. Ndio. Amina.
Lazima maji yaliyo hai yatuguse sisi miili yetu.
Amen. Ndio.
Lazima maji yaliyo hai yaguse mifupa yetu, walioitilia malaria, walioitilia sukari, walioitilia kansa, walioitilia kifafa, walioitilia uharibifu, upele, usingizi.
Amen. Kabisa. Ndio. Sukari, kansa, kifafa. Ehe. Ndio. Amen.
Leo tunaenda kuviondoa.
Amina.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Maana hivyo ndivyo wanavyotegemea ya kwamba kuwa uyaone, kuwa uyaone yapi?
Ndio. Amen. Amina.
Nieleze.
Amen.
Madudu.
Ndio.
Maana unasikia mama yako anakuambia kuwa uyaone mwanangu, yapi?
Amen. Ndio.
Yaani unasubiri ni yaone, nikikua ndo niyaone. Si unionyeshe mapema nijue jinsi ya kuyavuka.
Kabisa.
Si kwamba anakuambia kitu ambacho hakipo, anakuambia kitu ambacho kipo, na yeye aligandamizwa hivyo hivyo, akaambiwa kuwa uyaone.
Ndio. Kabisa. Amina. Uyaone. Amen.
Yapi? Yako kwenye gunia, yako kwenye dumu, yako kwenye mto, yako kwenye bonde, yako sehemu gani?
Ndio. Amen. Hapo. Ndio.
Hayo nayo naniambia nikue niyaone.
Amen.
Kwa nini usubiri nikue niyaone na wakati unanipeleka shule nikiwa mtoto?
Amen.
Muongeze tena Yesu wako.
Amina.
Unanifundisha vyombo, kuosha vyombo nikiwa mtoto.
Amina. Ndio.
Unanifundisha kufua nguo yangu nikiwa mtoto.
Ndio. Amina.
Unanifundisha kutozurura Wa mtoto.
Amen. Ndiyo.
Hayo mengine ni yapi unayosema kuwa uyaone? Ni kwamba kuna mambo ambayo yanafanyika juu yako.
Amina.
Hauyafahamu.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Leo Yesu akutilie maji.
Amina.
Shina lako lipate kuchipuka tena.
Amen.
Naongea na Wakristo walio hai.
Ndiyo.
Muongeze tena Yesu.
Amina.
Uwe shina tena.
Amina.
Maana maandiko yalimtabiri Kristo ya kuwa basi litatokea chipukizi katika shina la Yese.
Ndiyo. Amina.
Na tawi litakalotoka katika shina, katika mizizi yake.
Ndiyo. Amen.
Nalo litaenda kuyazaa matunda.
Amina.
Nalo tawi litaenda kuyazaa nini?
Matunda.
Nalo tawi litaenda kuzaa nini?
Matunda.
Kwa sababu shina lina uhai.
Amina.
Kwa sababu shina limechipuka.
Amina.
Kwa sababu shina liko hai.
Ndiyo.
Kwa sababu shina limeguswa na maji yaliyo hai.
Amina. Amen.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Tumenyang'anywa yaliyo mengi.
Ndiyo.
Ambayo mama yako alikufumba.
Amen.
Akakwambia kuwa huyaone, lakini hajakwambia ni yapi.
Amen. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Ndiyo haya sasa yanayotutoa machozi.
Ndiyo.
Ukiangalia ningepiga rangi ukuta wangu, unasema hela hakuna.
Amen.
Jamani, ningeenda Moshi, hela hakuna.
Amen.
Unabaki katikati. Sasa leo niende wapi? Nifue nguo zangu, sabuni imeisha.
Amina.
Unabaki naangalia sasa. Ngoja nikadeki vyoo, anakuambia maji yamekatika Musa. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Hivyo vyote ni vikwazo vya Ibilisi ambavyo wakati ule unataka kufanya jambo lako, shina halina uwezo wa kutoa.
kabisa, Ndiyo. Amen.
Halina kitu.
Amen.
Mfukoni hamna kitu.
Hamna kitu.
Mbeleni hamna kitu.
Ndiyo.
Wasaidizi wa kukusaidia hawakusaidii kitu.
Amina.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Leo Yesu akutilie maji.
Amen.
Kwa maana amesema katika neno ya kwamba nasi tumefanywa chipukizi katika shina la Kristo.
Ndiyo. Amen. Amina. Amen. Amina.
Katika shina la Kristo.
La Kristo.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Katika shina la Kristo.
Ndiyo.
Imani yako usipeleke nje.
Amina.
Hebu iache hapa kanisani nikusaidie.
Amen.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Kwa sababu usione wazee waliozeeka wakiwa stendi pale anamgongea mtu sigara, shati limekunjamana, kiatu kinaomba pumzi.
Ndiyo. Amina.
Ukasema huyu mtu alikuwa atafutaji.
Amen.
Alikuwa anatafuta.
Amina.
Ukimuona bibi pale sokoni anakimbizana na vitunguu na hawezi kutembea, anaita mjukuu, naomba unisogezee pale.
Ndiyo. Amen.
Na mimi natafuta bana.
Amina.
Si kwamba huyu alikuwa atafuti toka ubinti.
Ndiyo.
Alikuwa anatafuta.
Amina.
Ni shina hili, lakini limetiliwa pingu.
Amina. Amina.
Na halina maji hata.
Kabisa.
Mizizi haitoi.
Ndiyo.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Mizizi haileti mbolea.
Ndiyo.
Mizizi haileti maji.
Kabisa.
Mizizi imekutana na mwamba.
Amen.
Imetiliwa sumu.
Ndiyo.
Huko ndani mzizi wa maji umetiliwa sumu.
Amen.
Mzizi wa mbolea umetiliwa sumu.
Amen.
Mzizi wa sukari umetiliwa sumu.
Ndiyo.
Mzizi wa nyama umetiliwa sumu.
Amen.
Mzizi wa kuleta maharage umetiliwa sumu.
Ndiyo.
Ndio maana unawakuta mabibi kule sokoni wanang'ang'ana.
Amen. Amina.
Mjukuu sogeza bana, sogeza mjukuu, usinione mimi hapa, mimi sijeka kuachia mdomo sana.
Amen. Amen.
Hana mdomo wowote, ni mdomo wa kula ugali, ila anakutisha.
Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Ana mdomo tu wa kula ugali wa kula tu chips hapo barabarani basi.
kabisa, Ndiyo.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Anakutisha ili usogee.
Ndiyo.
Kwa sababu ni shina ambalo haliwezi kujitetea. Muongeze tena Yesu.
Amen.
Muongeze tena Yesu.
Amina.
Kwa kuwa Kristo alitoka katika shina la Yese,
Ndiyo.
Akasababisha nchi ya Israeli.
Amen.
Nchi ya Israeli.
Ndiyo.
Mpaka watu sasa Watu sasa wanatamani kwenda huko wakachukua udongo wakalete huko.
Ndio. Amen.
Ule udongo wa kula hauna pesa.
Amen.
Ule udongo wa kula hauna dhahabu.
Ndio.
Ule udongo wa kula hauna uhai.
Ndio.
Kwa sababu Kristo alisimama pale.
Amina.
Na wale watu wa pale ndo walipomuona wakajua huyu ni mzizi.
Ndio. Amina.
Huu ni mzizi.
Kabisa.
Na mzizi umepita kwenye ardhi, umeibukia kwenye nchi yetu.
Ndio. Amina.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Na wakaona matunda pale.
Amina.
Lakini watu wanaenda kule, oh, tunaenda kuleta udongo wa Israeli. Hapana, Hata udongo wa Tanzania hapa Unawezekana kukufanya kuwa shina lililo hai.
Amen. Amen. Amina.
Ongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Hata udongo wa hapa hapa Tanzania unaweza kuulima ukazalisha mazao.
Ndio. Hey. Amina. Amen.
Unaweza kuombewa na ukaweza kuwa mtu katika watu.
Ndio. Amina. Amen.
Binadamu wakakuona binadamu.
Ndio.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Muongeze tena Yesu.
Amina.
Sio mpaka twende kusafiri tuanze kwenda kule Israeli tukachukua udongo.
Amen. Ndio.
Hapana.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Muongeze tena Yesu.
Amina.
Hapa hapa Tanzania.
Ndio.
Mungu ni Mungu wa wanadamu walio hai waliojitambua wao ni wakina nani, Wamekaa duniani kwa sababu ya nini, Wanafanya nini katika dunia, Wanapaswa kuwa na nini katika dunia, Wanamwabudu nani katika dunia, Ni nani anayewapa pumzi katika dunia, Na chochote watakachokitenda, watakachokifanya kitabarikiwa na Mungu wao.
kabisa, Ndio. Amen. Ndio. Amina. Amen. Ndio. Amina. Ndio. Amen.
Ongeze tena Yesu.
Amina.
Nataka nikuonyeshe Yesu hapa hapa.
Hey.
Hapa Msufini, kijiji cha mwisho.
Ndio.
Nikuonyeshe Yesu kwamba Yesu si mpaka twende kule tukachukua udongo.
Amen. Amina.
Udongo wa hapa hapa unaweza kutengeneza vitu hapa.
Ndio. Kabisa.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Udongo wa hapa hapa si mpaka nikubebeshe vifurushi vya udongo ambao wazungu wameunyea, hawajui hata kuvaa, wanavaa nguo fupi, chupi zinaonekana nje kwa nje, hawajui kufunika utupu wao.
Ndio. Amen. Amina. Amen. Amina. Ndio.
Mwisho wa siku uambukize nyumba yako umaraya.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Watanzania tuna desturi zetu.
Amen.
Ongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Watanzania tuna desturi zetu.
Ndio.
Nashangaa watu wanatembea kwenye magari wamening'iniza udongo pale mbele, eti wa Israeli.
Hey.
Hiyo gari na ukiingia Israeli ndio inakuja kukuwekea mafuta.
Hapana.
Ukiwa unatafuta tofali za kujenga, udongo unaibuka kwa sababu ni Waisraeli.
Hapana.
Ukiwa umekufa, kuna Waisraeli wanakuja kuchimba kaburi lako.
Hakuna.
Hapa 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 panawezekana. Panawezekana.
Amina.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Muongeze tena Yesu.
Amina.
Mwisho wa siku watakuja wawafungie udongo wa kutoka kwenye makaburi ya Israeli.
Kabisa.
Mlete maroho na mateso kwenye nyumba zenu.
Amen.
Mnaota wazungu wanakuijilia, alafu unabaki unaangalia, mbona sijui Kiingereza lakini sasa usiku niliongea nao.
Ndio. Amen.
Alafu asubuhi unaamka unaongea na wanaojua Kiswahili, Ugali huna na maharage huna.
Amina. Amina.
Unabaki unastaajabu dunia ilivyo.
Amina.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Muongeze tena Yesu.
Amina.
Hapa hapa Yesu anaweza kutengeneza mambo na yakawa.
Ndio. Amina.